Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والنصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراط الله المستقيم ولا آله وصحبه وسلم. أما بعد، نويت التعلم والتعليم ونفع الانتفاع وفاد الاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودلالة على الخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammadin wala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha siku ya leo katika darsa letu la kawaida la tafsir katika silsilati ya tafsiri ya Juzu Amma, sura ambazo tunapitia kila siku katika sala zetu 17 kwa siku. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie elimu yenye kuwa na manufaa. Amin ya Rabbil Alamin. Alhamdulillah, tulikuwa tunafikia kwenye Suratu Zalzala. Suratu Zalzala ni sura kwa taratibu ya musahafu ni sura 99 na ni sura ya 93 kwa taratibu ya nuzul, taratibu ya kuteremusha Qur'an ama sura za Qur'an. Na Suratu Zalzala ni sura inayo aya 8 na baadhi ya wanachuoni wanasema aya 9. Ndugu zangu Waislamu, Suratu Zalzala ni sura ambayo ilivyokuja katika hadithi ni sura inahesabiwa kama nisful Qur'an. Naam, tulizungumzia baadhi za sura kama Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, tukasema ni ta'dilu thuluthul Qur'an. Yani Suratu Ikhlas, qul huwallahu ahad inatoshana na thuluthi ya Qur'ani nzima. Na tukasema Suratul Kafirun ta'dilu rubu'ul Qur'an, Suratul Kafirun hivyo hivyo inalingana na robo nzima ya Qur'an. Na hii Suratu Zalzala ni nisful Qur'ani, ni nusu ya Qur'ani. Lakini ndugu zangu Waislamu, tutakuja kujua kwa nini tulijua Suratul Ikhlas kwa nini ni thuluthul Qur'ani, tulijua Suratul Kafirun kwa nini ni robul Qur'ani, na Suratu Zalzala kwa nini ni nisful Qur'an. Inshallah itakuja katika tafsiri yetu tutakavyo evolue na kuendelea na tafsiri inshallah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Suratu Zalzala iliteremuka pindi katika sababu za nuzul. Sababu ya kuteremusha hii sura ilikuwa ni makufar, makafiri walikuwa kimuudhi Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akimuuliza maswali, yasalunaka ayana yawmul qiyama, wanakuuliza sana hiyo siku, promese unasema ya siku ya mwisho itakuwa lini? Yani walikuwa wanaona kama wanamuuliza maswali ya istihzai, na wengine wakimuuliza wengine swali kama mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, kwani ile promese unasema kila siku kutakuwa siku ya mwisho, kutakuwa kufufuliwa, kutakuwa hisabu, itakuwa siku gani? Wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa istihza. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameteremusha hii suratu Zalzala akisema baada basmala, baada bismillahir rahmanir rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha, na pindi itakapotingizwa au itakapotetemeshwa ardhi, kule kutingizwa kwake au kule kutetemeshwa kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kutetemeka ama kutingizikwa kwa ardhi. Lakini ndugu zangu Waislamu, hapa kutetemeka kwa ardhi yenye Mwenyezi Mungu anazungumzia hapa sio ya mfano hizi tunaona hapa duniani. Zalzala ya hapa duniani ni zalzala inatokea sehemu bila sehemu nyingine. Ilitokea Turuki na Syria, lakini hapa kwetu hatukuisikia wala hatukuisantira hata kidogo. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Idha zulzilatil ardu zilzalaha, hapa ni ardhi nzima, sio ya mfano ya zilzala ya tremblement ya hapa kidunia. Na katika aya zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, ayyuhalladhina amanu taqullaha inna zalzalata sa'ati shay'un adhim. Ama hakika tetemeko la ardhi ya siku ya mwisho, Mwenyezi Mungu ni mtukufu na ni mkubwa na anaisifu ile tetemeko ni kubwa. Tetemeko ya hapa ardhi ni ile tetemeko tunapata ya sehemu baada sehemu bila sehemu nyingine. Sasa fikiria hapa ni ya siku ya mwisho yenye takuja na tukio, na ndio tukio inakuja ya kufufuliwa watu, inakuja na tukio ya viumbe watakavyokuwa ile siku ya mwisho, inakuja na tukio watu watakavyokuwa, hali yao ya watu itakavyokuwa siku ya mwisho. Sio siku ya mchezo na sio kama tetemeko la kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wa akhrajatil ardu athqalaha. Mwenyezi Mungu anasema na ardhi, pindi na ardhi itatoa, pindi na ardhi itatema au kutapika vilivyomo vya thamani ndani yake. Wanachuoni wanasema vilivyomo vya thamani ndani yake wanadamu. Wana hivyo hivyo nini? Vitu vyote vilivyokuwa vya thamani, dhahabu, alimasi, kobalte, cuivre, yani hivyo vitu vyote tunavyovijua vya thamani, Mwenyezi Mungu zote, hii ardhi itabaki wazi. Lakini vile vitu vya thamani, je, vitakuwa na thamani? La, wallah, havitakuwa na thamani yoyote, kwa kuwa ardhi nzima na vilivyomo ndani yake mbele ya Mwenyezi Mungu havina thamani yoyote. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau kana dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udata ma saqal kafiru minha sharbata alma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hii dunia yenye sisi tukishamiliki kitu kidogo waona kama wamiliki kila kitu, na unakuwa tayari kuwe ukiwa na kitu unaona wale wenye hawana kitu wasikukaribia, wasikusogelee, na unawaima haki zao. Mwenyezi Mungu naye alikuwa anachukulia hii dunia na thamani yoyote. Hawa wote wenye kumshirikisha, hawa makafiri wote, hakuna yeyote angepata hata kunywa maji katika dunia. Si kwa kuwa ina thamani kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu naye angechukulia na thamani tunavyochukulia mali zetu na thamani, basi makafiri wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote hawangekuwa na thamani, hawangepata hata kunywa maji katika dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wa akhrajatil ardu athqalaha. Athqalaha jamul thiqal, yani ardhi itatolewa vile vizito vilivyo, vile vyenye thamani vilivyomo ndani ya ardhi. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema na waqala al-insanu ma laha, atasema mwanadamu ardhi ina nini? Kwani hii ardhi ina nini? Naam, atauliza ina nini kwa kuwa ataona si kitu ya kawaida. Mwanadamu ataona mambo. Unasikia Mwenyezi Mungu anasema katika aya zingine, anasema yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin ama arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara walakin adhab Allahi shadid. Yani siku ambayo wamama wale wenye wajizito, wenye kubeba, wenye mimba, au wamama wenye watoto, wenye kunyonyesha watoto zao, watakuwa mama ataamua atupe mtoto aanze mbio kuokoa nafsi yake peke yake. Wale wamama wenye wazito, wenye mimba, iko tayari atoe mimba, atafute namna yote ile mimba iporomoke. Utaona watu wanakuwa walevi kabisa, wama hum bisukara, lakini hawakutumia vitu yoyote ya ulevi. Walakin adhab Allahi shadid, isipokuwa ni siku ngumu, ni siku ngumu. Siku ile ya zilzala itakuwa ni siku ngumu, ndugu zangu Waislamu. Wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Wanachuoni ya tafsiri wengine wanasema katika hii aya mwanadamu hapa anakusudia, au mtu anayekusudia hapa sio waaminifu au wacha Mungu. Anayekusudia hapa mwenye atazungumza, kwani ardhi na nini? Anazungumziwa hapa, wanachuoni tafsiri wanasema ni makafiri na wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ndio watasema kwani ardhi na nini? Na kwa nini watasema hivyo? Kwa kuwa walikuwa wakikadhibisha hakutakuwa siku ya mwisho, hakutakuwa kufufuliwa, hakutakuwa hisabu. Njoo walikuwa kiishi duniani Wakimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanajua hakutakuwa hisabu yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema bal kadhabu bisaa wa atadna liman kadhaba bisaati sa'ira, bali kuwa kikadhibisha siku ya mwisho. Wakala linsanu mala, kwani ardhi ina nini? Ina nini kutokana na ile uzito ile siku? Yani watu wanakuwa kama walevi, watu hawajielewe, watu wanakuwa kama yani wanapata uoga ya hali ya juu. Na wa hali ya uaminifu ile siku kulingana na wanachuoni wa tafsir, waaminifu ile siku watakuwa na yaqeen, watakuwa na ile haki yaqeen ya kujua hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Hii ndio promise Mwenyezi Mungu Subhanahu wa katueleza na mtume katufunza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku ambayo ile ardhi itatolewa nani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuipatia amri. Mwenyezi Mungu atapatia ardhi amri ihadithie kila kitu kiliofanyiwa mgongoni kwake. Watu wote walikuwa, mwenye alikuwa na plane ya mauaji, kuua watu bila hatia, ardhi itazungumza, ardhi fulani siku fulani, fulani bin fulani alikuwa anapanga mpango wa kumuua mtu fulani, fulani bin fulani kafanya maasi ya fulani ardhi fulani, fulani bin fulani walikuwa wakipanga njama ya fitna mahali fulani. Ardhi itapata amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuhadithia kila kitu. Wasia ya Luqman akimpatia mwanawe, akimpatia wasia. Luqman Hakim anampatia mwanawe wasia, anamwambia ya bunayya in takum mithqala habatin min khardalin takun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah. Anasema Luqman al-Hakim anamueleza mwanae, mwanangu sikiliza, anaanza kitu chochote. Na kitu hapa nizungumzia nini? Anazungumzia kitu mfano ya habatin, yani mfano mdogo sana, mfano mdogo sana ya mfano mdogo ya habatin au dharratin, ya nini? Mfano ya kitu kidogo. Katika ulimwengu kitu gani tunajua ni kidogo? Tukirudi katika wasientifiki wanavyosema, wasientifiki wanasema la plus petite particule de la matière ni nini? L'atome, sio? C'est la plus petite particule de la matière, c'est ni atome. Na Qur'an yafasiriwa kulingana, kuna baadhi za aya za Qur'an zafasiriwa kulingana na zamani. Kuna na zamani na kusudia na periode. Na kuna baadhi za aya za Qur'an hauwezi zina tafsiri moja tu. Hauwezi kutafuta tafsiri fulani alisema fulani alisema. Mfano fa'lamu annahu la ilaha illa Allah, haina tafsiri ya pili, ni ile tafsiri moja tu. Lakini kuna aya zingine zinaenda kulingana na zamani, zinafasiriwa na wafasiri kulingana na zamani na periodi.